Na juzi kati tu hapa nimesikia kuna nasema ni malaya tu. Anakaa tu chamba sasa hivi wasanii Nyarugusu wafanye chochote. Sasa utafanya chochote, so kwani sisi na wewe tuna mikataba gani? Wewe ni malaya, mimi sitokuja kwenye biashara yako. Mimi sio.
Kwa kama alinisema mimi malaya, aliniita malaya, ina maana mimi malaya, wake zake malaya, ana kilichomsababisha azungumze kitu kama hicho, lakini najua nilichomwambia mimi ni ukweli. Wafanye kazi, sio kawa naoaoa na sifa za kijinga.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa? Hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master, utakuja kosea bwana au vipi? Na leo kwenye Benety Media niko na ndugu yangu hapa au vipi? Anaitwa au sio?
Jafri GK. Yeah.
Ya, na leo ndani ya televisheni za Benety Media tunakuja kudadisi vitu fulani mimi na ndugu yangu hapa, na vile vile kudadisi yanayojiri au yanayoendelea hapa nyumbani kwetu Checheni. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Nyuma kamera niko na Director Boni. Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Harakati ziko poa.
Kwanza asubuhi ya leo unaionaje ndugu yangu?
Asubuhi ya leo iko vizuri. Sijui wewe kwa upande wako mtangazaji Bisho.
Ya asubuhi ya leo Mungu ameniamsha na baraka zote tele kabisa. Mtangazaji wangu wenye viwango bwana.
Au sio? Asante sana. Labda familia nazo zinasemaje maskani?
Kipande familia tunamshukuru Mungu, amejalia tumeamka salama sisi sote kabisa.
Okay.
Ndio.
Yeah.
Ya, na tungependa kuanzia hapa ndugu yangu au vipi?
Yeah.
Tuzungumzie au tudadisi hapa nyumbani kwetu au ya hapa nyumbani kwetu.
Au sio?
Naelewa Jafri GK ni moja kati ya watangazaji ambao kidogo wana viwango ndugu yangu.
Okay.
Tuzungumzie kuhusiana na sanaa ya hapa nyumbani kwetu. Kwako Jafri mtangazaji, unaionaje kwanza sanaa ya hapa nyumbani kwetu?
Kwa ninavyoona mimi na naongea hivi kwa niaba ya watazamaji wetu ili waelewe nini kinaendelea. Sanaa hapa nyumbani tayari watu wana improve.
Ndio.
Yeah, namaanisha baadhi ya wasanii ambao labda walikuwa na kipindi cha nyuma sasa hivi wanafanya muziki wa kisasa, waigizaji vile wanazidi kujiupdate. Unakuta mwigizaji hapa nyumbani anafanya filamu na waigizaji wa nje, TZ nini, anaenda hadi DRC anaenda kufanya kazi, anaingia hapa DZ Dar es Salaam anaenda kufanya kazi Kigoma.
Ndio.
Tayari kuna namna fulani sanaa hapa nyumbani kama inakuwa na mapana na marefu kwa upande wangu mimi.
Ndio. Kiupande fulani tujivunie kwa hilo bwana.
Yeah.
Ya, tuzungumzie hili hapa ndugu yangu vipi? Moja kati ya status ambayo nimeiona ni ya chocolate bwana.
Okay. Kasemaje?
Ila sitaisoma sasa hivi.
Why usisome ndugu yangu?
Yeah.
Mbona unanitia pressure?
Ningependa kwanza niwaambie vizuri mashabiki wa Benety Media au vipi?
Okay? Ni yeah.
Ya, tulifanikiwaga kupiga mastori na chocolate au vipi?
Ndio.
Na kuna maneno ambayo aliongelea mengi sana wasanii. Akasema kuwa wasanii hapa nyumbani kwetu hawafocus tena na muziki.
Maneno gani hayo?
Wamefocus tu na kujitambishiana, huyu akinunua boda, akinunua boda wanatambishiana, huyu akinunua baiskeli wanatambishiana, mara sijui wanatambishiana kasri, sijui wanatambishiana manyumba, vitu kama na hivyo vipi?
Yeah.
Hayo ndio maneno ambayo nilifanikiwaga kupiga mastori na Chocolate akazungumzia. Ila hapa kuna status ambayo nimeiona ya Chocolate au vipi, ambayo ngoja sasa niisome. Inazungumzia hivi.
Subiri kwanza kidogo kabla ya kusoma hiyo status. Kidogo na mimi jana nimefanikiwa kupiga mastori na Mbuzi na Kibebe.
Yeah.
Mbuzi kazungumza maneno magumu kiasi kwamba mimi kama mimi nimeshindwa kuelewa maneno hayo yametokana, lakini kama ulivyosema kwamba Chocolate amedai kwamba wasanii wanatambiana, wewe kanunua boda, kanunua boda, ambaye ananunua boda Sinyago, Diki na wengine wengi.
Ndio. Ndio. Ndio na yeah, na akasema kuwa hawafanyi kazi lakini
Okay, Biskeli hawafanyi kazi. Okay, vile vile Nyago amezungumza kwamba na huyu malaya, mimi nazungumza kitu ambacho alichokiongea Nyago na nukuu maneno yake, na huyu malaya ambaye anasema sisi hatufanyi kazi, tunakaa kunani, huyu ni malaya kama malaya wengine.
Unanukuu ile. Ndio. Ndio.
Yeye ndio malaya, kazi yake umalaya, na mimi sitokaa nimfuate kwenye kazi yake umalaya.
Ndio.
Na unadai kwamba kuna status ya chocolate.
Ndio.
Hapa katikati kuna nini?
Yeah, na ndio maana
Mtazamaji, mimi ningeomba uwekeze muda kusikiliza hichi ambacho tunakwenda kukisikiliza muda huu, kwa sababu hapa inaonekana kuna kamtafaruku kandani kwa ndani.
usikize. Okay. Ndio.
Mimi niko kwa ajili ya kuwajulisha watazamaji wetu ili mjue nini kinaendelea katika ukanda wa Nyarugusu. Hapa niko na mtangazaji Bisho, na hapa tunataka kujua ukweli mzima wa nini kinaendelea kati ya Chocolate na Nyago Man.
Kuhusiana kwa sababu
Isije kuwa kumbe wale kuwa ma ex, sisi hatujui.
hatujui ya. Na kuna maneno ambayo kidogo yanaendelea chini kwa chini, tungependa na mtazamaji wetu au shabiki yetu aweze kuyajua.
Status.
Yeah, status inaongea hivi.
Ndio.
Nasikia kesi imefika kwa Pilato. Msemaji wa kambi upele umemwasha huko.
Msemaji Pele.
Ngoja nirudie tena. Alisema hivi. Nasikia kesi imefika kwa Pilato. Msemaji wa kambi Upele umemuasha huko. Na nikija kufafanua vizuri, moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanatoka sana kwenye mafumbo ni kuhusiana na baada ya kuona interview ya Chocolate, amezungumzia wasanii.
Ndio.
Ana jana ukafanikiwa kupiga mastori na Mbuzi, akazungumzia kuwa kuna malaya ambaye sijui anazungumzia wasanii. Ni malaya mmoja tu. Nikaja kuona na status hii hapa, nikaja kugundua kuna vitu ambavyo vinaendelea vya chini kwa chini, lakini mwenye majibu yetu yote kuhusiana na hichi hapa ambacho kinaendelea hapa ni Chocolate.
Ndio.
Ngoja tumpigie Chocolate hapa tujue kinachoendelea ni kipi au ilikuwaje mpaka ikafikia hatua kama na hii.
Na vile vile alizungumza kwamba ni juzi nimeona interview, nimeona video ya huyo malaya na nakuja kuangalia Chocolate kipindi chake kina takriban siku 2, kinakwenda kuanza siku 3.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana hapa katikati kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Mimi ningetamani tuongee naye mwenyewe kwa sababu tusibaki tunadadisi tusichokijua. Chocolate apigiwe simu ili tujue ana lipi la kutueleza muda huu hapa, au sio bana?
Ndio kabisa ndugu yangu.
Mpaka muda huu hapa Chocolate hatujui alipo. Na nataka nikufahamishe ndugu mpenzi mtazamaji, maneno ya Chocolate yatatupa uhakika wa yote haya, au sio?
Ndio kabisa. Ngoja Chocolate amepokea simu hapa.
Habari za muda huu dadangu. Halo? Habari za muda huu? Hello? Okay. Unaongea, tupo live hapa, tupo live ndani ya ofisi za Benety Media.
Ndio, tungeomba ukae sehemu nzuri kwanza ili kuna mambo ambayo yanaendelea, tulikuwa tunahitaji tukuulize maswali baadhi kwa sababu hapa tupo live kwenye Benety Media. Halo?
Hello?
Ya, nasema hivi ungekaa sehemu nzuri kwanza.
Maana tupo live hapa katika ofisi za Benety Media. Ndio, uwali gani dadangu huko uliko?
Niko poa.
Chocolate kama Chocolate.
Sabe.
Okay, mimi ningependa kuanza na swala zima la ambalo umeliposti usiku wa jana majira ya saa 3. Labda status ile inaweza kuwa inamaanisha kitu gani au kipi ambacho kinaendelea baina ya Chocolate pamoja na Mbuzi?
Mimi sina kinachoendelea bwana.
Ndio.
Ni vile tu nilijisikia niweke status sana, kuna mtu alinipigia simu na sio mtu mmoja.
Okay.
Akaniuliza kwamba kuna nini wewe, mbona tumeona si Nyago anakutukana si nini? Nikamwambia sijui, labda ni kwa sababu labda ya interview niliacha nimefanya, labda sijui.
Ndio.
Baada ya kupata hizo taarifa ndo zinifanya mimi nikaweka status.
Okay.
Ungeweka status.
Ulireact vipi baada ya kupata taarifa ama kupigiwa simu ambayo inazungumza kwamba Nyago kakutukana wewe kama Chocolate, mmoja kati ya wanasanaa hapa nyumbani kwetu? Reaction yako ilikuwa vipi baada ya kupokea hizo taarifa?
Niliona ni swala la kawaida kwa sababu ninamjua mwenyewe Mbuzi anapendaga kuongeongea sana, yani kila kitu anajua yeye. Au hamjui na nyinyi?
Ndio.
Namjua mimi tu, msemaji wa kambi.
Na hakuishia hapo, akasema kwamba malaya. Unajua hii kauli kidogo ni ngumu kuizungumza, lakini kwa sababu ni kauli ambayo alizungumza, mimi nairudia tu.
Ndio.
Anadai malaya mmoja ambaye amezungumza hili na maneno mengi ya kashikashi aendelee na kazi zake za umalaya. Labda kipi ambacho bado mnaendelea kutuficha hapa ndani? Pengine isije kuwa labda mliwekwa kwenye mahusiano, labda ni mambo yenu ya ndani mliwekwa kwenye mahusiano nini? Okay.
Siwezi kuwa kwenye mahusiano na Nyagomani. Na haijawahi kutokea na haitakuja kutokea.
Ya,
Sio vitu vyangu. Mimi wakati date na mwanaume mfupi bwana, mjifikiri.
ndio, na ningependa kuongezea hapo au vipi? Labda kuna kashikashi kwa sababu nikitazama vizuri Chocolate ashaikuwa video vixen wa nyimbo ya Nyagomani Beberu. Labda kuna lolote lile ambalo lilitokea kipindi kile au kipindi mnafanya kazi ndo ambalo lilipelekea baada ya wewe kusikia maneno yako kama nayo ambayo uliyazungumza kiupande wa wasanii na yeye akaamua kukujia juu kama hivyo. Labda kuna lolote lile ambalo liliwahi kutokea before au nyinyi naye mna chokochoko yoyote ile?
Hatuna chokochoko yoyote na wala pale yani lilimwacha yeye, ndio maana nikasema upele kesi imefika kwa Pilato. Kwa sababu gani? Nilizungumza, nilijibu swali kiujumla na sijamzungumzia yeye peke yake, nimezungumzia wasanii wa kambini. Kwa hiyo yeye ndo msanii wa kambini peke yake mpaka nije juu. Mimi nimezungumza kiujumla kwamba wasanii sasa hivi kazi sizioni, ni kila siku kuoa tu. Ni kweli Mimi waga sipendi kuwa mnafiki, tuongee kitu kama jinsi kilivyo, sio kupindisha pindisha ya nini na wakati umeniuliza.
Ndio.
Niseme no comment wakati ninacha kucomment kweli jamani? Kwa nini tusiambiane mpaka ndipo tukaambiane kwenye vikao au?
Okay, na ulilipokeaje swala la kuitwa malaya? So akuishia tu kukutukana, amekuita malaya ambaye labda unajua malaya ni mtu ambaye anafanya biashara zake za umalaya, na akadai kwamba malaya aendelee kufanya biashara zake za umalaya na hakuna siku nitamfuata kwenye biashara zake za umalaya. Wewe hili swala ulilipokeaje?
Sababu mimi sijalipokea vyovyote, nimeliona ni swala la kawaida kwa sababu yeye mwenyewe ameoa malaya, anaishi na malaya. Sijalipokea kwa ubaya kwa sababu mwanamke yeyote ni malaya, akiwa kwamba aliwaoa pia ni malaya, kwa sababu na wengine wengi na wengine wanaendelea kuwatumia. Kwa hiyo tuseme labda ana kilichomsababisha azungumze kitu kama hicho, lakini najua nilichomwambia mimi ni ukweli. Wafanye kazi, sio kawa anaoaoa na sifa za kijinga. Kwa kama alinisema mimi malaya, aliniita malaya, ina maana mimi malaya, wake zake malaya, mpaka mwanamke yeyote yule ni malaya, pamoja na wote anawafahamu yeye. Kwa hiyo anajaribu msanii kama msanii, kioo cha jamii sometimes bifu za nanilii za kivyake vyake anazojua yeye mpaka aniite hivyo, asizipeleke katika watu wanaomzunguka au jamii inayomzunguka, kwa sababu yeye msanii kama msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo utakaponitukana mimi malaya, ina maana malaya mimi, malaya wake zake wote malaya, kwa sababu yeye aliyemtoa siri alioa wanawake ambao walishatumika na wengine. Kwa hiyo naweza nikamwambia hivyo.
Ya, na tuzungumzie hapo hapo au vipi? Ya, tungependa kufahamu au vipi, labda mliwahi kuchati au mlichati naye ama labda alikutumia SMS akakwambia maneno yale ambayo uliyazungumzia wasanii sio mazuri, labda mkabebana kwanza huko kwenye chatting zenu inbox ndio ikafikia hatua mpaka mweke ene status au vipi?
Hapana, hapana, sijawahi kuwa na tofauti na Nyago Man, sijawahi kumkosea adabu, sijawahi hatujawahi kupishana kauli, tunazungumza vizuri. Nakumbuka hata Dar es Salaam pia nishi kukutana naye akiwa na mke wake huyo, kabla sio hawajatambulisha kuwa pamoja, maana sikuoana, nikutambulisha kuwa pamoja, maana sikuona ndoa msikitini wala kanisani. Niliwahi kukutana naye pia, walikuwa kwenye mizunguko ya kawaida. Kwa hiyo Nyago ni mtu ambaye niseme tuko fresh tu, sijawahi kuwa na tatizo naye lolote lile.
Lile.
Ndio hivyo yani. Kwa hiyo kama amezungumza hivyo, sijajua akazungumza kwa sababu gani. Maybe labda yule mtusi demu wake kachukia labda kwa jinsi nilivyojibu kuhusiana na swala la yule mdada mtusi, labda alikuwa anamhitaji au maybe labda sijui. Sasa nikasemaje? Wewe huwezi ukamwita mtu malaya ambaye hujui undani wake, unamhitaji malaya. Kwa hiyo maybe labda na mimi sasa nikaolewa mke wa saba, kwanza hana hela, ananioa na maisha gani pala?
Da.
Okay. Mimi cha kusema ni asante kwa muda wako na imani ulichokiongea watazamaji wamekisikia na wamekipokea, na endapo tutapata nafasi ya kupiga mastori na wewe tutakualika hapa ofisini kwetu Benety Media ili tujue mengi zaidi kutoka kwako.
Nashukuru sana, mwambie msanii wangu afanye kazi, ache kupiga kelele na atafia kwenye viuno vya wanawake pala.
Ya, na mimi nina cha
Hapo atafute angalie mimi sio type ya demu wake hata mmoja, wake zake wote hamna type yangu.
ya
Alafu ni mjinga pia.
chocolate. Ya, na mimi nina cha kuongezea hapo au vipi? Tuachane kwanza na Nyago Man. Labda hakuna msanii yoyote ule naye alikufuata inbox au naye aliweka status kama baada ya kuona interview yako ile ambayo uliifanya.
Hamna, yani nanili, yani ambaye hajielewi ni yeye tu, lakini wasanii wengine wanajielewa. Kwa hiyo hamna, sijapata DM yoyote kuhusiana na swala kama hilo. Hamna. Wote yani wasanii wengine wote wanajielewa. Kwa hiyo walijua nini ninachozungumza na nina imani ukweli niliousema watakuamini kwamba mimi nimeongea ukweli, watafanya kama nilivyosema. Na ambao waliona nimeongea upuuzi, wakae na upuuzi wao pamoja na yeye, maana wengine wote wanajielewa, wametulia kimya, sijapata DM yoyote vizuri, hamna kitu kibaya.
Ya.
Ni yeye tu huyo ndo upele umemwasha, upele wa tako.
Da, na tuzungumzie ili hapa au vipi? Labda una lolote ile ambayo unaweza ukamwambia bwana Mbuzi la Mambuzi kuhusiana na kauli ile ambayo alienda kutolea, na vile vile tukijua wewe naye before mliwahi kufanya kazi pamoja.
Mimi kazi niliwahi kufanya sikufanya kwa niaba yake, nilifanya kazi kwa niaba ya mtu aliyekuja kunichukua na wala sio yeye.
Ya, nakuelewa.
Na hajawahi kuni DM kuhusiana na kazi peke yake na kunilipa mwenyewe. Hana hiyo hela. Mimi naongea na director yake pamoja na manager yake. Naweza nika oh, yeye mwenyewe hata alishangaa tu ananiona location basi.
Ndio.
Hivyo yani.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo Mungu ukamuomba tu. Kuna vitu vingine awe na space na maskini. Sio napenda kutafuta unajua kwa nguvu sana. Ndio nilichosema hapa na kifanya na kuokoa. Ndio nilichosema sasa kifanya kunipeleka na mimi kama mwanaume mfupi ana yeye kadogo na
Ndio, asante sana kwa muda wako.
Bye.
Sawa.
Fans, ndugu mpenzi mtazamaji, na imani yaliyozungumzika ndiyo unafaha kuishi nayo. Hizo imani za kuamini na kusikiliza maneno ya nje tofauti na maneno ambayo yamezungumzwa hapa sio za kweli. Basi mimi nitakachokizungumza ni kwamba hichi ambacho amekizungumza Chocolate, hayo ndiyo maneno yake ya Chocolate ambayo amekwenda kuzungumza kuhusiana na majibu au kauli alizozitoa mbuzi la Kibembe Beberu siku ya jana huko jijini huko. Na imani ndugu yangu una la kuwaeleza watazamaji au la kuwafafanulia ili ambalo linaendelea time hii hapa.
Ya, ningependa kueleza mashabiki wa Benety Media kuhusiana na hili ambalo lilikuwa limeendelea, kwa sababu kitu hichi hapa kilikuwa kimejigawa kwenye mafumbo fulani hivi ambayo yalikuwa inabidi tumpigie Chocolate na tujue ukweli uliopo. Ukweli uliopo kuwa hakuna chochote ambacho kimeendelea, ila Chocolate kuna mtu ndo alimueleza kuwa maneno uliyoongea kwenye interview yamemgusa Mbuzi la Mambuzi. Na Mbuzi la Mambuzi vile vile kama msanii akukalia swala hili kimya, aliamua kulijibu kama ulivyosikia ndugu mtazamaji wa Benety Media kuhusiana na hilo hapo, au kuhusiana na maelezo yote au majibu yote ambayo Chocolate ameenda kuyatoa. Ndugu yangu vipi?
Yeah.
Kwako ndugu mtazamaji wa Benety Media, labda kama kuna lolote lile ambalo uliona alipo sawa kwenye maneno ya Chocolate, dondosha comment.
Dondosha comment.
Kama kuna lolote lile ambalo uliona alipo sawa kwenye maneno ya Mbuzi la Mambuzi dhidi ya Chocolate, dondosha comment.
Dondosha comment yako. Basi nitakuwa na nafasi ya kusoma comment za watazamaji ili tujue nanyi mna lipi la kuchangia dhidi ya hili. Sisi sio ndo tunajua sana, hapana, ni kwamba tunasikiliza maoni yenu ili sakata linapoelekea mwelekeo wake ni upi, na wewe kama mtazamaji una lipi la kuwashauri hawa watu wawili. Wote wapo kwenye sanaa hapa nyumbani kwetu, wote tunawapenda, wote tunawaheshimu, au sio bana? Labda kaka mtangazaji, okay, kwa sababu time sio rafiki, ningetamani uwaambie lolote ili tumalize, kwa maana tayari tumekusha kuwajuza taarifa ambayo ilikuwa ni moyo
Ndio. Sina lolote lile ndugu yangu, ni kwako tu kwa kumaliza kipindi.
ndio, au sio?
Ndio.
Mi niseme asante sana kwa watazamaji wetu wote ambao wamepoteza muda wao kwa ajili ya kutazama kipindi mwanzo mwisho, na imani ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa Ndite Jeffrey JK. Upande huu hapa niko na wakumuita,
Roy OG, ukipenda niita Edo Master, utakuwa hujakosea ndugu yangu.
au sio?
Ndio.
Nyuma ya kamera nikiwa na director wa kumuita Bon. Na la kuwakumbusha wapenzi watazamaji, hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment kwenye channel hii hapa ili uendelee kupata taarifa zaidi. Na sina mengi ya ziada. Show.